Story inaanza na tomboy mmoja hivi anaitwa Nwamaka. Anakatiza katika mitaa hii akijiamini sana. Anagongana na mwizi mmoja hivi ambaye anakimbia kuokoa maisha yake. Mwizi analalamika sana akiomba msaada kwamba yeye sio mwizi. Muda huo huo kuna mama mmoja hivi tajiri anaitwa Mrs. N, anaongea na simu zake za biashara. Akipita mitaa hii hii, kutokana na majina ya Kinigeria kuwa magumu, tumuite Wama ili twende sawa na spidi yetu bana. Kweli Wama alimuelewa yule mwizi na akamwachia. Walipofika wananchi wenye hasira kali wakaanza kumshambulia sana Wama. Vita ilikuwa kali sana, maana Wama mtata sana, si unajua tomboy tena. Sasa vita inapigwa barabarani, imepelekea Mrs. N kusimama. Akaja jamaa mwingine hivi kumpa msaada Wama kwamba kwa nini wanapigana na mwanamke. Wauni wakaondoka bana. Mrs. N akasogea kujua nini kilikuwa kinaendelea. Anamuuliza, unajua hutakiwi kufanya haya eh? Wewe ni mwanamke bana. Nani? Mimi mwanamke mimi? Au mama usiulize sana. Wama ni mtoto wa kitaa na anaongea kihuni tu kama wanaume wengine, na anasema mimi ni trapper ijma, najua hujawahi kusikia hii. Mimi ni imara sana, sijichanganye kabisa na wadada, na nina wake wawili na sijawahi kuwatumia nikawamaliza. Anaongea mengi sana kujimaliza, ila la mwisho anasema hili eneo limenichosha sana, hapa hakuna future, napambania maisha yangu tu. Mrs. Anne anauliza, ndio maana unapigana na wanaume eti? Hapana, ila wakija kwenye mstari wangu na wamudu tu. Mrs. Anne anasema nafikiri nimependa sana hasira yako, nimekupenda sana, chukua kadi yangu unipigie. Wama anashtuka sana, wewe unadhani mimi ni msagaji eti? Ah, nyinyi ndio maji mama, mnateka wadada alafu mnawapa pesa mnawatumia eti? Kwa nini unaniangalia unacheka? Mrs. Anne anacheka sana na kusema nahitaji uolewe na mtoto wangu wa kiume. Wama anamkata jicho, anashika kichwa kwamba unaumwa au, na kumwambia ubongo wako uko sawa, sikia hili litakupa maisha na kukutoa mtaani. Hapa tunamwona Eliana, huyu ni sister du, yani mdada wa mjini, gold digger, anajisnap sana. Simu ya mpenzi wake kaita, akaokota, akakata tu huku akisonya sana. Jamaa akaja, huyu ndio Chidi, mtoto wa Mrs. Anne. Inaonekana Chidi anampenda sana Eliana. Ni kwa nini mama yake anamtafutia mwanamke mwingine? Chai, kama ndio kwanza unatupata mubashara katika chaneli yetu, hii ni dartolagos TV na mimi ni storyteller wako bilothegreat. Movie ndefu zinachosha, endelea kufuatilia story zetu. Kumbe ile simu Eliana amekata ni ya mama yake Chidi, the boss lady herself, na analalamika sana, huyu mtoto apokee simu yangu eti, na sio kawaida yake, itakuwa upuzi anahusika huyu mwanamke wake. Ila kwa nini mama anamtafutia mwanamke mwingine? Chidi hayupo sana Eliana au? Okay, ngoja tuone nini kinafuata. Akiwa njiani bado Wama akapiga shortcut zake, alilifuata gari kwa spidi sana, amelipata bana. Nimekuja mbio kukufuata wewe. Mrs. N anasema, unataka kujua kwa nini? Wewe si nimekupa kadi? Wama anasema, ah, nisamee mama, nimesahau. Sasa nitakupigia. Mrs. N akaona isiwe kesi, tuondoke wote basi tuende nyumbani. Wakiwa kwenye gari story nyingi sana, mama anacheka sana. Okay, niambie kuhusu wewe, jina lako nani? Jina langu Nwamaka. Nwamaka. Unajua maana yake nini mama? Ni mtoto mrembo. Mrs. N alicheka sana, anasema kweli eh? Kweli wewe ni mrembo sana, huku akisema hawezi kusubiri aonane na mwanae. Anasisitiza tukifika nyumbani nitakupa maelekezo yote ni kipi unatakiwa kufanya. Mama sawa, ila mwanao usinivuruge. Mrs. N anamwahidi kumtunza, wanaishia vicheko tu. Mama di mama. Mrs. N akampeleka sehemu moja hivi ampange sasa, wapange mpango wao. Wakaanza na kuchagua nguo. Mama anachagua nguo za kiume tu. Ili linamshangaza sana Mrs. N. Anaamua kumchagulia nguo za kike, akimsifia sana kwamba hizi zitaonyesha umbo lako na zitamvutia sana mtoto wangu. Unajua your body is tea. Ila Wama kwake imekuwa mpya sana, anashangaa tu. Mrs. N anasema hutavaa tena boxer, ngoja umtafutie G-strings. Ndio nini hiyo? Ile ndefu kama katapoti. Ha, mama hapana. Ai, hizo ndio unatakiwa kuvaa ili mwanangu akikuona avutiwe. Nawe vipi eleni zako? Ngoja nikutafutie urembo mzuri. Wama anachoka kabisa. Vipi kuhusu makeup? Wama anacheka tu. Eliana anamlalamikia sana Chidi kwamba mama yako mimi anipendi, ananionea wivu. Yaani anafikiria nipo kwa sababu ya pesa tu, na kila kitu tunachofanya kwangu lazima ajue. Chidi anasema hilo bado ni mama yangu lakini, na aniamini mimi kwa wanawake, ila nadhani hivi karibuni ataona thamani yako. Eliana anasema lini? Kwa sababu kila kitu ambacho unaninunulia lazima yeye atoe ruksa. Kwa sasa siwezi hata kusafiri bila ruksa yake. Chidi anasema huo ni wivu wako tu. Kumbuka mama yangu kajenga hii kampuni mwenyewe kwa mikono yake, kwa hiyo vumilia baby. Eliana anasema mimi navumilia, ila imezidi. Kwa sasa huwezi kununua chochote yani, hata zawadi ndogo ndogo, milioni chache tu bila yeye. Yani anaongoza kila kitu. Baby una shida gani? Umesafiri na una vitu vya thamani. Nini shida kwani? Kwa hiyo nisisafiri eti na nisome vitu vya thamani eh? Kwa sababu ya mama yako? Baby, mama akinikabidhi kampuni na mimi nikiwa kiongozi, utanunua kila unachokitaka. Nadhani hilo lije na cheki sio na kikomo. Hakuna shida. Nadhani zitakuwa pesa za kutosha. Chidi anaondoka. Eliana ni kama ana mpango wa siri, maana hili limempa furaha sana. Ukirudi kitaa, huyu Ni Makanaki, ila tutamuita Maka. Ni rafiki yake Wama. Kwa sasa ndiyo mtemi wa kitaa, yupo na vijana wake, wao ndio wakusanya kodi. Kama wale wa Kariakoo wanawasumbua sana wauza machungwa. Tuache hili, tusigombane na serikali. Wanakusanya ushuru, tusite kodi eh? Maka ni tomboy pia, ila anasumbua sana kitaa. Kuna kijana amezingua, akawa anampa adhabu. Ila swala kubwa wanataka kujua Wama ameenda wapi, maana jamaa ni miongoni mwa wale waliokuwa wanakimbiza mwizi. Jamaa anawapa taarifa kwamba kuna mwanamke amemchukua mwendo tu. Simuona boxer Makanaki au mademu hapo Kinondoni eh? Au ni waache. Huku nyumbani Chidi anampa taarifa Eliana kwamba mama yake amemtafutia dada wa kazi. Hili limpige sana Eliana. Analalamika sana. Sasa mfanyakazi wa ndani wa nini? Chidi anasema, baby, huyu anakuja kuhakikisha mambo madogo madogo yanakuwa sawa. Eliana anasema, hapana, mama yako hawezi kufanya kitu kwa ajili yangu. Ana mpango wake wa siri huyu. Hivi, huoni kumzania hayo mama yangu ni kuvuka mipaka au? Kumbe sasa kama akija mwanamke mzuri kuliko mimi itakuwaje? Kwa hiyo baby, unadhani mimi ni mwanaume wa namna hiyo? Hapana, lakini nimechoka. Kwani mama yako mimi ananiingilia katika mambo yangu? Hataki nifurahi, hataki tufurahi baby. Baby, mama yangu ana miaka 49 na mimi ni mtoto wake wa pekee. Acha hasira. Hebu njoo hapa, nipe akaunti yako. Chidi akatuma kwanza sasampa. Eliana akaangalia kwanza muamala. Ila bado na hasira. Unasema hilo tu? Eliana anasema asante. Makumbato mengi. Leo Maka ameenda kwa wakala kuweka salio ampigie rafiki yake. Anapiga sana simu ila Wama hajapokea. Analalamika sana. Kwa nini hapokei simu huyu? Yupo salama kweli? Nini kimemtokea? Akaingia kwenye bajaji Kibati. Mrs. Yani anamfikisha Wama katika nyumba ya mtoto wake. Ila Wama anashangaa sana. Anasema kwamba nyumba nzuri sana. Punde Chidi anafika. Mama, unaendeleaje? Mama akamtambulisha. Wama anasema, kijana mzuri, hello. Huyu ni bosi wako. Msalimie kwa heshima. Good morning sir. Naitwa Nwamaka. Unaweza kuniita Wami for short au sweet baby Wami au Locked Wami. Mrs. Yani anamstua basi. Namwambia ajue niitaje. Wama, twende ndani. Kijana mzuri. Anacheka akisema, kijana wako mzuri. Chidi anashangaa sana. Ni nini hiki? Baby drama Eliana huku analia tu. Chidi anakuja, anamwambia, mama yako amekuletea mke. Nenda kawe naye, naomba niache. Yule ni mfanyakazi tu. Uongo, uongo, uongo. Naomba aondoke, simtaki hapa. Chidi anakosa majibu. Na Eliana anaamua kuondoka, akisisitiza lazima Chidi amfukuze Wama. Anapokuja ndani anapiga simu sehemu hivi. Ila mimi ni kama simuelewi huyu dada. Baada ya kumsikia Chidi mlangoni, anaanza kujiliza tena. Naomba uniache Chidi. Chidi anakuja anamkumbatia, akilia tu. Ila hichi kilio hata mimi na mashaka nacho. Ila Chidi anamwahidi kwamba atayamaliza haya. Chidi ikabidi aondoke. Ai, Eliana anaigiza kilio tu kwisha. Chidi anaamua kuongea na mama yake kuhusu kuondoa wadada wa kazi. Mrs. Yani anasema, kwa hiyo mimi ndio mbaya eti? Nataka mwanangu furahi chakula kizuri, chakula kitamu, wakati una mwanamke ambaye hajui hata kupika. Chidi akajichanganya bana, akamwambia mama, inabidi umuombe msamaha, naye ni mwanamke. Mrs. Yani akachemka. Mrs. Yani akawasha sana moto. Yaani mimi mama yako, tena kiongozi wa hii familia, niombe msamaha eti? Sikia wewe mtoto, unajielewa kweli? Basi mama, okay, unaweza kuondoka. Mama akaongeza tena, sikia tena wewe, nikirudi nikagundua Wama umemsumbua au kumfukuza humu ndani, sitaki kukwambia nini nitafanya. Umenielewa eh? Sawa. Chidi akaondoka. Hey, mama wa moto huyu, kama mama yangu hivi. Huku kitaa Maka anaendelea kuwa mtemi tu, yuko na vijana wake, wanahakikisha hakuna mtu anasumbua. Unajua tena wauni tena sio watu wazuri eh? Kubwa zaidi anatafuta taarifa kamili za rafiki yake, yupo wapi? Kweli bana, amepata nyumba, ameamua kutimba kabisa. Huku ndani maigizo yanaendelea. Eliana bado anataka Chidi amfukuze Maka, ila Chidi anamwambia mama ameshikilia bango, mama yako hajawahi kunipenda mimi, hanipendi Chidi. Chidi anamtoa mashaka, anamwambia mpango wao kama hutafanya kazi, yeye awe na amani tu na kisi fulani hivi za upendo. Ila Chidi kweli anampenda sana Eliana eti au ni waache. Chidi akabidi ampigie Uncle Ben ambaye ni kaka wa mama yake kwamba kumuuliza je, anajua mpango wa dada yake. Ila anko anasema hakuna anachokijua kabisa yani, ila anaweza kukutana wazungumze zaidi. Simu ikakatwa. Chidi anaenda jikoni, anamuuliza, yani mama yangu watu wote ameamua kukuchagua wewe eti? Inashangaza sana. Mama anasema, kivipi? Unajua kama mimi ni bosi wako, ukiongea na mimi hivyo naweza kufukuza kazi mara moja muda wowote. Mama anasema, hivi wewe unaona mimi ni mwanamke eh? Kiukweli naweza kukupiga na hutaamini. Jamaa anachoka, amemwambia mengine na akapata majibu mengine. Anataka kumsaidia kuwasha jiko. Mama alimfinya kwa nyuma, jamaa alipiga kelele. Anasema pole, sipendi mwanaume anishike mimi. Hapana, mimi nakusaidia tu kuwasha jiko. Ikabidi amuelekeze tu. Mama anawasha anashtuka, ila Chidi anamcheki. Wama tabasamu tu. Ila hawa mimi na mashaka hawatapendana kweli. Ngoja tuone. Maka amekuja, analalamika sana kwamba kwa nini upatikani, una mpango gani wewe? Wama akamchana kwamba Mrs. Yani anataka niolewe na mwanae. Oya, Maka alicheka huyo. Na Mrs. Yani anafika na kusisitiza kwamba mpango wake ni wa kweli. Wama anakazia tu. Muda wote Maka anashangaa tu.
Ila inabidi afurahie baada ya kuaminishwa kuwa mpango wao ni mzuri wa kubadilisha maisha yao wote. Chidi anakuja jikoni, anashangaa sana na kuuliza, wewe umejifunza wapi kupika? Wama anasema, mtaani usipojua kupika utakufa na njaa. Anaondoka. Huyu kijana mzuri sana, vicheko tu. Chidi akiwa ndani na Eliana anaulizwa kwa nini unacheka? Chidi anasema, huyu Amaka bana anachekesha sana. Kwa hiyo unampenda sasa? Kivipi? Mbona sijasema hivyo? Kwani kila nikisema kitu wewe unamaanisha vitu vingine tu? Umeanza kumpenda eh? Eliana ananuna tu. Punde Wama kaingia. Anasema, hey Shai, ona hichi chumba kizuri sana jamani. Nimependa kitanda chako. Eliana anasimama, anaanza kufoka sana. Una matatizo gani wewe? Unataka nini humu ndani? Umeingia bila hata hodi. Wama anasema, takuchapa kofi wewe. Eliana anasema, sikia wewe mpuuzi, huna la kunifanya. Ukijaribu puuzi takuvunja. Wama anasema, unaropoka tu. Nye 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 nye. Hivi wewe unapiga mswaki kweli? Unasemaje wewe? Unatoa harufu. Baby, na unaangalia tu. Sikia fine boy, nimekuja kukwambia kwamba chakula kipo tayari, sawa? Karibu sana. Hivi unajua una akili? Wama akatingisha kwanza wezere. Anasema umeona? Baby, unaangalia tu. Hakuna unalosema. Oga, umeona hii? Umeona mambo? Eliana anasema, naomba usile hicho chakula. Uone na kutongoza au? Jamaa anasema, kivipi? Kwa hiyo unanifanyia hivi kwa sababu sijui kupika eh? Chidi ana njaa, akaamua kusepa. Eliana analalamika sana. Kaja leo tumeanza kumchukua mwanaume wangu. Usiku Eliana anaomba japo kidogo. Ila Chidi anasema yeye leo hana mudi. Oya, Eliana aliwaka sana akilalamika, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Anaamua kuondoka. Jamaa akaona mpigie simu kwanza mama yake, Mrs. Eni. Anasema kijana, na mimi nataka kukupigia muda si mrefu. Umeniwahi tu. Kwa hiyo mpango wako umetimia eti? Mama anacheka sana. Kumbe Eliana alikuwa sahihi. Kwa hiyo umemtuma anitongoze eti mama? Kwa hiyo imewezekana eh? Kivipi mama? Kwani hujui kama mimi na mtu ninayempenda? Sikia wewe, najua unampenda huyo Eliana kwa sababu ya vishawishi tu. Ila kiukweli humjui vizuri yeye ni nani. Kwa sasa umekutana sasa na mtu sahihi. Kwa hiyo mama, unataka mimi nifanye nini? Nimwache au? Mama anamchana kwamba huyo Eliana anayesema yeye ni mtoto wa gavana mstaafu wa Nigeria, kwa nini hajakupeleka kuiona familia yake? Mama, muda ukifika akiwa tayari itaenda. Mrs. Anne anasema, naomba muombe ukaone familia yake. Akikubali na mimi nitamkubali. Wewe muulize tu. Ila kwa sasa nahitaji uwe na akili inayofunguka kijana wangu. Unajua nakupenda, nakutakia usiku mwema. Chidi ni kama haya maneno yamemwingia kweli eh? Eliana anaenda kumtafuta mtu mmoja hivi anaitwa Susu kwa ajili ya kumfuatilia Wama. Lengo ajue background yake na namna ya kumuondoa katika ulimwengu wake. Susu anamsisitiza, huyu Wama mimi namjua, mtoto wa mtaani huyu, mwili mdogo mambo makubwa. Ana genge lake la wahuni, anatia ugumu. Ila Eliana anamwahidi 1 million naira kama advance kufanya kazi yake. Susu anakubali. Unajua pesa tena. Susu akapokea mtonyo na akapotea. Eliana anarudi ndani. Asikutane na Chidi. Unatoka wapi wewe? Alipata kizunguzungu kingi. Kwamba leo siku imekuwa mbaya sana kwangu. Nimetoka kutembea tembea kidogo. Analalamika sana kwamba inamuumiza sana. Kwamba ni mzuri, ila usisahau kwamba mimi nakupenda sana. Chidi anakubali na wanaingia ndani. Wakiwa wamelala, Eliana kuna simu zake za siri huwa zinaingia. Akatoka kwenda kuokota. Hatujui anaenda wapi, ila akajiandaa chap na akatoka kimya kimya. Baada ya muda, Wama alikuja kitandani. Wamelala hadi kuna kucha. Mwamba mabusu mengi, anashtuka. Mungu wangu, unafanya nini kwenye kitanda changu? Wama anasema, nimemisi. Jamaa anashtuka. Umemisi nini wewe? Naomba ondoka chumbani kwangu. Una uhakika? Ndiyo, ondoka. Vipi kama nahitaji kukupa amani? Chidi majaribu yatamuua. Wama anataka kumchapa busu. Chidi akashtuka. Hapana, nina mwanamke mimi. Subiri, subiri. Naomba ondoka. Ila hiki kigauni cha Wama nyie mnakiona jamani? Ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Anyway, comment za wanaume ziwe nyingi kwenye majaribu. Kabla hajaondoka anamwambia, mwanaume gani? Maana macho yako yanasema unanipenda. Kwa nini unajikaza sana? Akaamua kuondoka. Oya, Chidi ana hema tu. Eliana anarudi sasa akiwa ananyata sana taratibu. Wama huyo anasema, wewe nani? Mwizi au? Baba moto kawaka sana, walitukanana sana. Eliana anasema, wewe ni kichaa au? Wama anasema, mimi kichaa eti? Ngoja nitakuonyesha. Utaona kichaa wangu. Eliana chumbani pia anaingia taratibu. Chidi anauliza, unatokea wapi? Jesus, baby umeniogopesha sana. Nimekuuliza umetokea wapi? Eliana anajibu kwa kiburi, nimekusikia jamani, nilikuwa nasikia vibaya kutokana na jana, nikaona niende nje matembezi ya asubuhi. Hilo ni kosa? Chidi anasema, hivi kwa nini sijakutana na ndugu zako? Huna familia? Basi hata mabinamu. Huja kuniuliza baby, kwanza yanatokea wapi haya? Nataka kuwajua ndugu zako. Sikutaka familia yangu ijihusishe na biashara zenu, wakati ambao wewe familia yako inatawala kampuni yako. Kwa nini? Eliana anaamua kufunguka kwamba hataki kumtambulisha mwanaume ambaye bado anaishi chini ya kivuli cha mama yake. Hili linamshangaza sana Chidi. Anasema chakula kipo tayari, anaamua kuondoka tu. Muda wa breakfast, Eliana anakitukana tu chakula, hata bado hajakila. Anasema yeye hanipendi na mimi simpendi. Kwa hiyo nyie kwa sasa ni maadui eti? Kwa nini unamtetea sana yeye kwa kila kitu Chidi? Kwa nini? Chidi anasifia chakula tu. Anapokula tu anawashwa mno. Hey, kawekewa pilipili eh? Analia sana. Naomba onja, onja. Chidi anasema, sasa naonjaje wakati chakula ni kimoja? Ngoja nimuite. Wama anakuja. Malingo kibao. Eliana anasema, unavaaje wewe? Chidi anasema, mbona hajavaa vibaya?
Bam, samahani mheshimiwa, naweza kukuta kitambaa changu? Amka, amka, una aibu mbele yangu unamtongoza mwanaume wangu. Chidi anameza mate tu. Nimefanya nini? Embu acheni haya. Bam again. Kwa hiyo mheshimiwa, nipo ndani. Chochote niite takufanyia. Umemwekea nini kwenye chakula? Wama anakataa katu katu. Kwa nini nifanye hivyo? Unataka kunikasirisha ili niondoke? Nipeni nionje. Kikaleta chakula bwana. Oya, Wama alikipiga. Eliana hakuamini. Anasema au nimekosea? Wama anasema, mbona hakuna kitu? Chidi anasema, umeniangusha sana. Anatamani kuondoka. Wama anasema, nimekupikia wewe. Unaenda wapi? Chidi anasema, tapake niletee juu. Chochote niambie nitakufanyia. Chidi anakasirika. Anasema, kwa nini unaogopa wewe? Anaondoka. Hivi tanaona kama imekuwa ngumu sasa. Wama anamwambia, umenijaribu mimi, hujaona mambo, subiri utaona. Baada ya kuondoka, naye akatafuta maji faster. Kumbe kweli bana, kaweka pilipili ya kutosha. Anapata maji kwenye friji, aliyapiga. Piga fundo. Nini hiki? Akampigia kumpa story mshikaji wake Maka. Anamwambia ameanza kupendwa na kijana mzuri na anahakikisha atampata tu, huku akicheka sana. Huku ndani pamoto sana. Chidi anaamua kufunguka. Umegombana sana na mama. Kwa sasa ni Wamaka. Ni wiki sasa. Naona imefika mwisho. Subiri, usiwe na haraka, usemi hivyo. Eliana, mimi sikujui na naona siwezi kuendelea na hili. Hii inatokana na wewe kuonana na familia yangu au? Ndiyo, kama naweza kuiona familia yako kwa sasa na umesema sitoshelezi kuiona familia yako, si ndio? Usinifanyie hivyo. Hivi ndivyo navyotaka. Hii sio kwa ajili yake. Kila kitu ni kwa ajili yako. Na kuna muda naamka sikukuti kitandani. Umeenda kupokea simu zako za siri. Ni kama unaishi maisha tofauti. Labda mama yangu iko sawa. Eliana analalamika sana kwamba sio hivyo Chidi. Chidi anasema anahitaji kupumzika kwa sasa. Eliana anasema, kwa hiyo unataka kunifukuza eti ili ukalale na huyu mwanamke eti? Kila kitu unatafuta visingizio wewe. Baby, naomba unisamehe, nitabadilika. Naomba uniamini. Siku ukipata urithi wako utaonana na familia yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Chidi anasema, hivi unajisikia unachokiongea? Baby nisamehe. Chidi anasema, tumefika mwisho, ila milango iko wazi. Kama utaamua kunionyesha familia yako wewe ni nani, karibu. Eliana akiwa anatoka, Wama anasema, wapi tena? Nimesikia harufu tangu kule. Unajua dada kama nyie hamwezi kufuata chupi zenu, mnatoa harufu sana. Oya, hili mpige sana Eliana, utajutia hili wewe, mimi au mwingine? Wama anacheka tu. Hebu tuangalie kwa sasa, nani atajuta, mimi au wewe? Eliana hasira tu, ondoka hapa, nasema mimi nitakukomesha. Wama akamchapa kofi, una adabu wewe. Baby, baby nini? Nasema atakuzimisha. Nachokitafuta nikikipata takukomesha. Ondoka hapa. Mlango ukafungwa. Wama anajipongeza vicheko tu. Chidi inabidi aende kukutana na Anko Beni. Na Anko anasema anasikia ameletewa mfanyakazi mzuri ana shepu. Huu ulikuwa utani bwana. Si unajua mjomba, mjomba ni mama eh? Chidi anasema bila Amaka hata isingekuwa rahisi kumfukuza Eliana. Anko Beni anasisitiza kwamba yule Eliana pia humjui, familia yake unaisikia tu. Swala kuwa naye karibu alikuwa sawa. Chidi anaishia kusifia tu mawazo ya mjomba. Wanacheka tunakugonga glasi. Eliana ameenda kwa Susu kukusanya taarifa zake, akapewa umbea, tujui kaambiwa nini, ila anashukuru sana na kutoa kitita cha pesa. Elewa neno kitita. Anyway, sikia, usikae mbali na simu, naenda kuhakikisha umbea wako ni wa kweli. Eliana anacheka sana, anasema Mwamaka umeisha wewe. Chidi anarudi home, anakuta Wama amelewa sana, amepiga usingizi sana wa kufa. Kwamba akaicheki pisi, sijui anawaza nini. Tunaona Eliana yupo kitandani, anashtuka, hey, nini hiki? Kuchungulia chini, jamaa ameshapita na blandi muda sana, anatamani kulia tu, ila Chidi mbona fanani na huu janja au niache tuendelee? Maka naye amekuja kuonana na Mrs. Yani kumpa ukweli kuhusu rafiki yake. Tena amepiga hadi magoti, anampanga mambo mengi sana kwa sababu amegundua kuna mtu anachimba taarifa za rafiki yake kitaa. Baada ya ukweli wote, Mrs. Yani anabakia kusifia tu kwamba wewe ni rafiki mzuri sana, huku penzi limekolea bwana. Tunajua tena likishaonjwa wanacheka tu. Hata mimi storyteller sijui nisimulie nini hapa, ni vicheko tu. Baada ya kujua ukweli, tujue ameambiwa nini. Ila mama anauliza, Eliana hajakupigia? Chidi anasema, amepiga ila sijapokea, maana sina mudi kabisa ya kuongea naye. Unadhani ukisikia anayotaka kukwambia yataharibu mahusiano yako wewe na Wama? Chidi anasema, haijalishi kafanya nini nyuma, ila kwa sasa sitajali tena. Mama anasema, wow, sikujua kama nimelea mtoto gentleman kama wewe. Najivunia sana mwanangu. Wama akapiga magoti, ni vilio tu. Anaulizwa, ulimtafuta ulimpata kwani? Tujui ni nini. Ila Mwamaka analia sana, anasema nilimuuliza kila mtu ila sikufanikiwa kumuona. Kila mtu hakujua kapotelea wapi. Hii story inamhusu Wama kwamba akiwa na miaka 15 alibakwa na genge la watu fulani hivi wasiojulikana, ambao watu hao ndio walioua familia yake na ilipelekea akapata mimba, na baada ya hapo aliamua kumtupa mtoto. Ila baadaye aliona akafanya maamuzi ya kikatili sana, akarudi kumtafuta mtoto ila hakumpata. Alimuuliza kila mtu, hakuna aliyemuona mtoto huyo. Mara Eliana akaingia. Sasa yeye ameleta lile lile na mama anamuwahi kwamba umechelewa sana, mama huyu hafai kuwa mkwe wako, ni muuaji, tunajua kila kitu. Walichosahau kukwambia hao wa Mbeya kwamba hata huyo mtoto hakumpata kwa kupenda, ni kwa sababu alibakwa. Kwa hiyo Susu Mpelelezi wako hakukwambia haya? Sasa sikiliza, ulipolala si tumeamkia. Maisha ya geto hakuna usaliti wa namna hiyo. Kingine, nina ushahidi wa kutosha kwamba wewe sio mtoto wa gavana mstaafu. Mrs. Yani anacheka na anasema jina lako sio Eliana, unaitwa nani nani Nkiruka. Hilo lilimtoa macho sana Chidi. Na maisha yako nimeyajua, walaghai watoto matajiri na kuwatapeli mali zao na kukimbilia mbali. Mama anasema mama subiri, kumbe huyu Nkiru nani mshindi sasa? Unasemaje? Akamchapa ngumi. Mama anashtuka, Chidi, mama umeona? Kamchapa ngumi. Chidi anashangaa tu. Mama anarudi, yani makumbato tu na vilio juu, akisema asante sana, asante, thank you so much my love for choosing me. Chidi anashtuka, he, umeongea kizungu tena, kizungu kizuri. Oh, lakini sijai kusema siwezi kuzungumza kizungu. Mrs. Yani anachoka. Chidi anasema, kingine nini? Nina degree kutoka chuo cha Last Boutique. Mrs. Yani, hey mama, nimekushangaza eti? Chidi anasema, sikia, sitaki tena kushangaa. Sawa eh? Ndiyo. Wanakumbatiana tu. Mrs. Yani furaha sana. Mama mpango wake umetimia bana. Maisha ya kitaa huko yanaendelea. Makanaki yuko na masela wake tu. Gari moja kali kapaki mbele. Akaitwa. Anasema usije ukawa unaenda kuniteka, ni Chidi bana. Kamfuata naye kumbadilishia maisha. Oya, Maka anatoa haya akicheka sana. Kioo kikafungwa safari. Huku mama naye mapishi yanaendelea na mama ana furaha sana. Kumbe mpango wake bana mama ni mtoto wake awe na mwanamke ambaye ni rafiki yake. Chai, mara kichefuchefu. Mama na mimba bwana. Haya mambo bana, jamaa shamjaza kweli. Mbona mapema? Au basi mama mkwe raha tu, anataka kumsaidia hadi kupika, kwamba hapaswi kabisa kufanya kazi ngumu. Mimi nimejifunza mambo mengi sana kwenye hii story. Kwanza, usimtafsiri mtu kwa kumuona nje. Maisha yana story nyingi sana nyuma ya pazia. Pili, tuhakikishe tunachagua vizuri mahusiano au ndoa watu sahihi. Yaani tuliwachunguza vizuri. Chidi angemuoa Eliana, hapa tungeongea mengine eti, kwa sababu Eliana hakuwa na dhamira nzuri kabisa kwake. Tatu na mwisho, urafiki na upendo wa kweli upo. Wachache wasifanye uchukie mapenzi au usiwe na imani kabisa na marafiki. Niambie wewe kwenye comment kupitia story hii umejifunza nini? Ulikuwa na mimi tangu mwanzo hadi mwisho. Ndugu mtazamaji, sina la ziada. Mimi storyteller wako Bilothegreat, na hii ni Dartolagos TV. Hakikisha una subscribe na kuweka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Until next time, bye.